Tunamshukuru Mungu kwa neema na baraka zake anazoendelea kutujalia kwenye maisha yetu ya kila siku. Ikiwa leo ni siku ya 11 ya semina yetu, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa mema mengi ambayo ametujalia kwa siku 10 zilizopita, na tunapoelekea kuhitimisha semina yetu, tunaendelea kumwomba huyu mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu ili aweze kutusikia, kutubariki na kutujalia yale ambayo tumemwomba. Somo letu jioni ya leo litakuwa linasema Shetani anavyotumia taarifa mbaya kumkatisha mtu tamaa. Shetani anavyotumia taarifa mbaya kumkatisha mtu tamaa. Taarifa mbaya huwa inakatisha tamaa. Taarifa mbaya huwa inahuzunisha. Taarifa mbaya inaweza ikasababisha ukamkufuru Mungu au ukamlaumu Mungu. Kwa hiyo usipokuwa na ufahamu mzuri wa kupokea taarifa, unaweza ukajikuta taarifa inajeruhi maisha yako. Taarifa mbaya. Ndio maana hata waandishi wa habari, vyombo mbalimbali vya habari, mara nyingi wanashauriwa watoe taarifa ambazo ni njema kuliko taarifa hasi, kwa sababu taarifa zenye taharuki zinaweza zikaliingiza taifa kwenye hofu, kwenye mahangaiko, kwenye shida. Wakati COVID inaingia duniani kote, kulikuwa na taarifa ya hofu. Watu walikuwa wanapokea taarifa ambazo ni za kutisha, ikapelekea kwamba wakati mwingine hata mtu anakufa tu kwa hofu. Yaani akienda kapima akaambiwa una COVID, ile taarifa aliyoisikia juu ya COVID, hofu inamuingia. Na kumbuka, hofu ikizidi, kinga ya mwili huwa inapungua, zile immunity zinapungua. Ninakumbuka nilialikwa na moja ya chombo cha habari hapa Tanzania, wakati huo ikiwa imepamba moto na watu wakiwa wametoa tahadhari sana, mambo mengi. Mimi nikasema ningekuwa rais wa nchi ningebadilisha hizi taarifa zinazotolewa, watu wakazipokea kwa namna tofauti. Ndiyo, janga lipo, lakini tunalipa uzito kwa namna ambavyo tunalizungumzia. Hazikupita siku nyingi, rais wa wakati huo hayati John Pombe Magufuli, wakati mataifa mengine yakiweka lockdown, yakiwafungia raia wao, yeye akasema mimi sitalifungia taifa langu. Watu wengi hawakuelewa neno la mfalme ni lango, na alivyotamka vile, nchi nyingine ambazo zinatuzunguka zenyewe Weka lockdown, lakini mzee akasema hapana. Wapo ambao walimtafasiri vibaya, lakini maamuzi yale rohoni yalikuwa ni maamuzi sahihi. Kwa sababu gani? Hakukiri udhaifu, hakukiri udhaifu. Kwa hiyo yale mataifa yenye teknolojia kubwa na vitu gani yaliyokiri udhaifu pamoja na ubora wao, uwezo wao, tuliona kilichotokea. Taarifa mbaya inaweza ikapoteza hata maisha yako. Kwa hiyo leo tutajifunza taarifa ya mama mmoja anaitwa huyu mama wa Kishunami. Tutasoma Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4 aya ya kwanza, aya ya 8 mpaka ile aya ya 37. Ni ndefu kidogo, kwa hiyo tutasoma tu hivyo kwa sababu tuna lengo la kujifunza. Inasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafikia huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamuite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mme wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye mavuno, akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwita mmeo akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule.
Tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo? Mume wako hajambo? Mtoto hajambo? Akajibu, hawajambo. Hebu sema hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia amwondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usindanganye? Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata. Na Gehazi akawatangulia, akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto na mtoto wote wawili. Akamwomba Bwana. Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyosha juu yake. Mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko. Mara moja akapanda akajinyosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara saba, na mtoto akafumbua macho yake. Akamwita Gehazi akasema, mwite yule Mshunami. Basi akamwita. Na alipofika kwake Elisha akasema, haya, mchukue mwanao. Ndipo akaingia akamwangukia miguuni, akainama mpaka nchi. Kisha akamchukua mwanaye akatoka. Tumsifu Yesu Kristo. Ninapenda namna huyu mama alivyopokea taarifa ya kifo cha mtoto wake. Anapoona mtoto wake amefariki, anafunga safari kwenda kwa nabii Elisha. Anapofunga safari kwenda kwa nabii Elisha, kabla hajafika Elisha anamuona. Elisha anapomuona yule mama Mshunami, Elisha anamwambia mtumishi wake Gehazi kwamba kampokee yule mama, umuulize kuna amani? Wewe mwenyewe unayekuja hujambo? Mume wako hajambo? Watoto wako hawajambo? Yule mama alijibuje? Hawajambo. Lakini uhalisia ni kwamba mtoto wake alikuwa amefanya nini? Alikuwa amekufa. Lakini Gehazi anapomuuliza kama hawajambo, yeye hakiri moja kwa moja kwamba mtoto wangu amekufa. Anasema hawafanya nini? Hawajambo. Jambo gani ambalo unajifunza kutoka kwa huyu mama? Ni kwamba sio kila mtu ni wa kumweleza unachokipitia kwenye maisha yako. Chagua aina ya watu unaoweza kuambia kile unachoweza kujisikia kuambia, na sio kila mtu unaweza ukamwambia kile unachopitia. Sio kila mtu unaweza ukamwambia malengo yako akafurahia. Sio kila mtu unaweza ukamwambia mapito yako akakutia moyo. Wengine huwa wanatumia mapito ya watu kama fimbo ya kuwachapia watu na kuwatangaza vibaya kwa namna yoyote ile. Huyu mama anaona Gehazi hakuwa mtu sahihi kwake. Mtu sahihi kwake alikuwa ni Elisha. Kwa hiyo ndio maana hamwambii Gehazi kilichotokea kwa mtoto wake, lakini anapofika kwa Elisha anamwambia, na anamwambia nilikwambia usinidanganye, lakini kilichotokea imekuwa ni tofauti. Sawa, uliniambia nitapata ujauzito. Ni kweli nimeupata ule ujauzito na nimempata mtoto, Lakini yule mtoto kafa, na ni mtoto pekee ambaye nimempata kwenye umri wa uzee. Je, nisubirie mtoto mwingine? Kwa hiyo anamwambia uhalisia Elisha, na anapomwambia Elisha, Elisha anamtuma tena mjakazi wake Gehazi kwamba Gehazi, chukua hii fimbo yangu uende ukailaze kwa yule mtoto uone kama ataamka. Huyu mama anakataa kuondoka na Elisha, na Gehazi. Unajua kwa nini anakataa? Ni kwa sababu Gehazi haujui ukweli, lakini Elisha anaujua ukweli. Gehazi yeye alikuwa anajua kila kitu kiko sawa. Taarifa aliyoipokea Gehazi ilikuwa ni tofauti na taarifa aliyoipokea Elisha. Elisha aliambiwa mtoto amefanya nini? Amekufa. Gehazi aliambiwa kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo anamwambia yule mama, anamwambia Elisha kwamba mimi sikuachi, mguu wangu mguu wako, twende. Na Elisha anakuwa hana option ya kukataa, anasema okay, twende. Wanafunga safari. Napofunga safari wanafika. Anapofika anakuta kweli yule mtoto haamki. Na hata Gehazi alipoenda aliweka ile fimbo ya Elisha kama Elisha alivyokuwa amempa maelekezo, lakini yule mtoto hakuamka mpaka alipofika Elisha, yule mtoto ndo akaamka. Sasa angalia, huyu mama alikataa taarifa mbaya juu ya kifo cha mtoto wake, na anapopokea hii taarifa ambayo kimsingi inaumiza, lakini yeye anaamua kuiweka kuwa sawa. Nilikuwa najiuliza sana na kujishangaa sana, huyu mama anajua mtoto wake amekufa, lakini hamwambii mume wake, hamwambii. Anamwambia tu naomba mjakazi na punda. It's like angemwomba kwamba ninaomba gari na dereva niende kwa yule nabii wa Mungu. Lakini ukweli anaujua kwamba mtoto wangu ameshafanya nini? Ameshakufa. Unajua ni kwa nini hamwambii? Hamwambii mume wake. Wakati huyu mama anaitwa kwenda kwa Elisha, hakwenda na mume wake. Biblia haielezi hayo mazingira kama alienda na mume wake. Alienda peke yake. Kwa hiyo alikuwa anajua, na imani aliyokuwa nayo huyu mama pengine ni tofauti na mume wake. Mume wake inawezekana kabisa angemwambia kwamba mtoto amekufa, mume wake angesema basi tuzike, wala usiende kwa yule nabii wa Mungu. Inawezekana hayo ndo majibu ambayo yangekuwa ya mume wake, kwamba amekufa huyu hawezi akafufuka tena. Kwa lugha nyingine ni kwamba mume wake angempa taarifa zingine ambazo ni mbaya zaidi za kumkatisha tamaa. Lakini huyu mama anajua kabisa. Kwa nini hamwambii mume wake? Ni mtu ambaye ni mke wake, wameishi naye kwa muda mrefu sana. Inawezekana alikuwa anajua aina ya tabia ya mume wake. Unajua, unaweza ukaishi na mtu ukajua kabisa huyu mtu anawahi kukata tamaa, huyu mtu ana imani au huyu mtu hana imani. Kwa hiyo alikuwa anajua mazingira ya mume wake yakoje, ndio maana hata hamwambii. Leo ni vigumu. Wewe mama unasali, una imani, mume wako hasali, likatokea jambo ukamwambia hili jambo tusali, mume wako anaweza akakukatisha tamaa, akamwambia wapi, hili la nini, unasali vitu gani, limeshaharibika, limeharibika. Kwa hiyo huyu mama alikuwa anajua. Ni somo gani kwa kina mama? Kuna mambo mengine ya kiimani yanayohusu familia, wakati mwingine unatakiwa kuyachukua wewe kama mama hata bila kumuhusisha baba. Yaani umeona jambo haliko sawa kwenye familia, unaweza ukachukua jukumu la kufunga wewe kama mama, na hata mume wako asijue kwamba umefunga juu ya hilo jambo. Kwa sababu inawezekana kabisa ungemwambia kwamba jambo hili ni 1, 2, 3, Anaweza kukatisha tamaa. Taarifa, namna unavyopokea taarifa kunachangia kutatua changamoto unayokuwa nayo. Kwa hiyo aina ya taarifa yoyote ambayo ni mbaya, ukiipata, tafasiri yako itakusaidia kupunguza ukubwa wa ile changamoto au kuongeza ukubwa wa hiyo changamoto unayokuwa unaipitia. Let's say, kwa mfano, unakuta mtu anakutumia message, mlikuwa kwenye mahusiano, anakutumia message kwamba mimi na wewe leo basi. Badala ya kumshukuru Mungu kwamba Mungu asante, umenitolea hii pilipili mbele yangu, wengine mnaanza kulia. Tumsifu Yesu Kristo. Upokeaji unatofautiana. Mwingine anapomaliza kusoma tu ile message anatupa simu chini, anaanza kulia. Mwingine anasema Mungu, nilikuwa nasubiri message kama hii, hata mimi nilikuwa nimemchoka, asante. Yaani umemwandamaini tayari. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza ukaendelea na safari mbele. Lakini huyu sema siwezi kuishi bila huyu. Wewe huwezi kuishi bila mwanadamu. Na dada mmoja alikuwa kwenye mahusiano na kaka mmoja ambaye alikuwa anaonekana ni tajiri sana. Tajiri sana. Sasa walikuwa wana mpango wa kufunga ndoa. Ingawa sasa huyu dada alikuwa afahamu utajiri wa yule kaka unatokana na nini. Ikatokea yule kaka akablock yale mahusiano. Yule dada akaumia sana kwa namna alivyokuwa anatunzwa, alikuwa akiomba kitu anapewa na vitu gani hivyo. Ghafla yale mahusiano yakakata na yule kaka akasema sitaki unijue na vitu gani hivyo. Dada amenifuata asubuhi, jicho limekuwa jekundu. Pia nimelia toka niliposoma hii message mpaka sasa hivi naendelea kulia. Nikamuuliza, kwenye mpesa yako au Tigo Pesa yako una shilingi ngapi? Akasema na 100,000. Nikamwambia itoe hivyo hivyo uipeleke kanisani kama sadaka ya shukrani. Akasema unaniambia nini? Kaambia dada, kamtolee Mungu shukurani. Akanipuuza, kaondoka. Kumbe yule kaka alikuwa ni jambazi. Na baada ya wiki kama 3 yule kaka akapigwa risasi. Alikuwa ameenda kuvamia sehemu, akapigwa risasi akafa. Yule dada anarudi ananiambia, mwalimu, kumbe nilikuwa naishi na jambazi na sijui na sijui. Nikwambia, si nikwambia ukatoe sadaka ya shukurani ukaniona mpigaji. Aya, fikiri ndo umeolewa sasa. Afu na wiki moja jamaa anaaga kwamba anaenda kazini. Afu naletewa maiti. Afu naambiwa hii ilikuwa jambazi. Na umesimama naye labda hata altareni imefunga ndoa. Hicho kidonda hakitakaaga kipone. Kaambia hicho kidonda kisingepona kabisa. Jifunze kupokea taarifa kwa namna ambayo itakusaidia. Huyu mama pamoja na kwamba mtoto wake amekufa, Imani yake ilikuwa inamuonesha kwamba huyu mtoto hajafa. Sasa huwa tunapokea taarifa kutoka kazini za vitisho. Unajua, wakati mwingine shetani anatumia taarifa kwenye ulimwengu wa kiroho kama kumnyong'onyesha mtu, kwamba nikimprovoke huyu mtu, nikamshushia heshima, nikamchafua, au akapata aina fulani ya taarifa, obvious huyu mtu ataingia kwenye depression. Kwa hiyo mwisho wa siku ile taarifa kumbe imekuja ikiwa imebeba maneno mabaya, pengine hata kutoka kuzimu. Kuna aina ya taarifa ambazo ukizipokea muda huo huo unakuwa hata mgonjwa au unapoteza amani kabisa. Uwe makini na hizo taarifa. Wakati mwingine ni taarifa ambazo zimekuwa zina manuizo ya maneno ndani yake, kwamba huyu mtu hii taarifa ikimfikia awe na hali fulani. Kwa hiyo unaweza ukapokea hiyo taarifa, ukajikuta ile taarifa imekutoa kwenye mudi. Kwa mfano, unaenda unaambiwa, madaktari wanakwambia kwa aina ya uvimbe ulionao hautapata mtoto, na unatoka na hiyo taarifa kwamba sitapata mtoto, lakini bila kujua kwamba wakati mwingine shetani anaweza akawa ametumia yule mtu, yule daktari, yule nesi kukupa wewe taarifa za kukuogofya kwamba zikimfikia tu huyu mtu imani yake itasheki, hata kuwa na matumaini tena. Kwa hiyo from there unakuwa hauna imani tena, unajikatia tamaa kabisa. Ngoja niwaambie kitu. Kuna wafanyabiashara ambao huwa tunafanya makosa sana, na moja ya makosa tunayofanya ni makosa tunayofanya wakati ambao tunapitia kwenye crisis ya kiuchumi, labda biashara haiendi, unaona kabisa vitu kwenye dukani vinapungua, faida hauioni, pesa hauioni, unaona kabisa kwamba kila kitu kinaisha na hakuna kitu umefanya. Umekopa, huo mkopo umekuja umeweka kwenye biashara, unaona kabisa unahangaika kulipa mkopo ambao faida hauioni. Mwisho wa siku, kama una biashara, unashtukia unaanza kusema hii biashara inakufa, unatoa taarifa. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbuka kile unachokitamka juu ya ile biashara unaumba. Do you know kwamba kila neno unalolitamka kwenye maisha yako kuna kitu linaumba? Huyu mama angesema huyu mtoto amekufa, tayari alikuwa ameumba kwamba huyu mtoto amefanya nini? Amekufa. Huyu mama alijua namna ya kucheza sana na kukiri maneno. Hakukubali kusema kwamba huyu mtoto amekufa, alisema hajambo. Ukifuatilia maisha ya Yesu, hata anapokuwa anaitwa mahali fulani, kuna mahali fulani aliitwa kwamba njoo, mtoto wangu amekufa. Yeye akasema hajafa. Amefanya nini? Amelala. Hakutaka kukiri. Nafikiri ilikuwa ni injili ya jana. Hakutaka kukiri kweli kwamba yule amefanya nini? Amekufa. Sasa wakati mwingine vinywa vyetu vinaumba. Sasa shetani anaweza akatengeneza mazingira ya hofu, mazingira ya uoga, akatumia kinywa chako kuumba maisha yako. Listen, kuna watu ambao huwa tunajitambulisha vibaya. Kumbuka vile unavyojitambulisha, unatoa utambulisho kwenye ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho. Unakuta mtu anakwambia nina shida au ninanuka shida. Na kweli chunguza huyo mtu, siku sio nyingi ataanza kunuka shida. Serious. Kuna kitu amekiumba. Mimi kwenye maisha yangu hakuna siku utanisikia nikisema nina matatizo. Situmiagi kabisa neno matatizo. Yaani hata kama uje napumulia mashine, siwezi kukwambia nina matatizo. Neno tatizo ni neno ambalo halitatuliki. Mara nyingi huwa natumia neno nina changamoto.
Unaposema nina matatizo is like unaumba hayo matatizo kwenye maisha yako, unajibatiza. Changamoto ni hali ya mpito, kwamba nitapita kwenye wakati fulani tu, baada ya huo wakati nitavuka. Lakini tulio wengi tutajikuta tunasema nina shida, nina matatizo. Ndio maana mimi mtu akija akaniambia kwamba ninaumwa, hapo hapo huwa namwambia hauumwi, ninakanusha. Ni bora ukamwambia mtu unapitia kwenye changamoto ya kiafya, kwa nini utakuwa sawa? Lakini unaposema ninaumwa, it's like unaumba ugonjwa kwenye maisha yako. Uwe mwangalifu sana na maneno unayotamka. Haya, unaposema kuna ajira zimekuwa ngumu, kweli unaweza ukajikuta unakuwa na ugumu wa kupata ajira kwenye hilo soko la ajira. Kwa nini? Tayari umeumba hali ya kutokuwezekana. Kwa nini usitumie kwamba kuna changamoto za ajira leo? Lakini unaposema kwamba hakuna ajira, kumbuka wewe unaposema hakuna ajira, kuna watu wanastaafu, kuna watu wanaajiriwa. Lakini wewe kwa namna fulani umeumba kitu fulani kisichowezekanika kwenye maisha ya kwako. Huyu mama alijua namna ya kuweza kufikisha taarifa zake kwa Elisha na kwa Gehazi. Alipoona Gehazi sio mtu sahihi wa kumwambia kilichoendelea, hakumwambia kwamba mtoto wangu anaumwa au mtoto wangu amekufa. Gehazi anapomuuliza haujambo, sijambo, unaendeleaje? Vizuri. Wengine hawajambo, hawajambo. Kwa nini? Aliona kabisa kwamba huyu sio mtu sahihi wa kumwambia taarifa zangu au maisha yangu. Kuna watu ambao tumewaambia hali halisi ya maisha yetu, na hao watu wakaenda pembeni wakatumia hiyo hali ya maisha yetu tunayopitia kama fimbo. Unashtukia unamwambia mtu hali fulani unayopitia au mapito fulani unayopitia, huyo mtu anaenda anayanika hata kwenye magrupu ya WhatsApp. Mbea shoga yangu, unajua fulani ana magumu. Mwisho wa siku nakutana na yale maandishi, angalia wanavyokusema. Kumbe unapitia hali ngumu kiasi hiki alafu hausemi. Sasa tayari ukikutana na hiyo taarifa unaanza kujua kwamba oho, kumbe sio mtu mmoja tu anajua maisha yangu, wameshajua wote. Sio kila mtu umwambie. Wengine kwenye maisha yetu ni wapelelezi. Wamekuja kupeleleza tunachokipitia, baada ya kupata kile tunachokipitia wakipeleke nje. Na baada ya kukipeleka nje tunajikuta sasa tuna haso. Kwa hiyo chagua aina ya maisha, amini aina ya watu ambao unaweza ukawa unawaambia unachokipitia. Msifu Yesu Kristo. Wale ambao hatujaungama, naona watu pale wamepungua, kwa hiyo unaweza ukapita kaenda ukaungama. Father pale naona hana mtu, kwa hiyo ili tutakapoingia kwenye maabudu au kwenye maombi, basi kila mtu awe ameungama. Kwa hiyo huyu mama Mshunami anatufundisha namna ya kutumia maneno. Tusitumie shida zetu, kwa sababu kuna watu ambao huzuni zetu ni furaha zao, aibu yetu ni mashangilio yao, umaskini wetu ni fahari zao. Kwa hiyo chagua ni nani wa kumshirikisha. Na jambo lingine analotufundisha huyu mama ni kwamba maneno yanaumba. Huyu mama angesema mtoto wangu amekufa, kweli ingetokea kwamba amekufa, lakini hakusema kwamba mtoto wangu amefanya nini, amekufa. Hakusema. Badala yake alikiri, akasema mtoto wangu yuko salama. Utambulisho kwenye ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho unamata.
Unapojitambulisha kwenye ulimwengu wa kimwili kwamba nina matatizo, hayo matatizo unayaumba kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo please, chagua aina ya maneno unayoweza kuzungumza. Tuko sawa sawa? Tumsifu Yesu Kristo. Basi leo ninataka tuanze mapema maabudu kwa ajili ya jambo tunalotaka kulifanya. Ningemwomba katibu tuitie Father kwa ajili ya maandalizi ambayo tunataka kufanya siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tuishie hapa, nitoe.